Habari ya madam?
Mzuri, habari yangu, sijui kama utawezana.
Wewe unajua uko na makosa kiasi gani kwenda na spidi yoyote ya 180?
Polisi, mokoso yangu wacha. Ile barabara nimekuja, ile mokoso nimeona, nimeshangaa.
Unajua si mambo na makosa ya watu wengine na kuongelea wewe.
Sikiliza kwanza niambie wewe. Mimi anaenda tu straight straight straight. Bike anakuja blulululululu mbele yangu amepita, akaingia gari ya Moyale ndani uso bup. Weka kando hiyo. Mimi anaenda tu mos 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 na hiyo speed ya 180 tu. Anaenda gari ya miraa Borobox. Alikuja akapita gari. Ajipita mimi hivi, anapita juu ya gari yangu. Shwa.
Unajua madam, mambo ya information wachia watu wa DCI. Mimi Kenya ya kuuliza 180, wewe ulienda driving school gani?
Abana, wacha nikuambie. Polisi, wacha niambie wewe, unaingilia mimi kabla sijamaliza, usidharau mimi. Mimi ni mama, najua ile kitu unasema. Ile gari kuruka juu, hata movie ya Muhindi, wallahi niwaona leo live live. Akaingia fourth floor, floor tano juu, hadi sijui wallahi vile amebeberuka kutoka chini, ameingia juu. Ile makosa iko wallahi yangu kidogo, wallahi yangu kidogo.
Madam, unajua 180 is the maximum speed. Hii njia ya 30 mumewekewa pale 30 kilometers per hour na una drive na 180.
180. Sikiliza polisi, my dear, hata we ni mwanamke unaelewa mimi 180 nafaa kuenda ni ngapi?
30 kilometers per hour.
30. 30 toa 180.
150. Hii ni hesabu gani unanifanyisha?
150 tu kidogo. 150 chukua, ataenda sokoni atanunulia wewe nini? 150 kidogo tu nimeongeza.
Madam, kwani ulienda driving school gani?
Driving school na maenda Abdulkarim amenifundisha barabara. Hata Abdulkarim anaendesha 300 km per hour, 400 km per hour. Alifundisha mimi Isili, hakuna mtu ajafundisha hiyo Isili mzima. Abdulkadir kama yeye ni mbaya ajui fundisha, kila mtu Isili anashikwa.
Unajua sasa shida yako ni ujuaji. Unashindana na mimi na mimi ndo najua.
Mimi si mjuaji.
Na nikikupeleka ndani sasa ni 15,000. So itabidi wewe na wewe sasa tusaidiane. Unaona tusaidiane aje hapa?
Wewe utasaidia mimi, wacha nikuambie ukweli, utasaidia mimi.
Sasa nikisha kushika hapa nikupeleke ndani hiyo ni 15,000. So wewe unaona tusaidiane aje hapa?
Mimi amekuomba msamaha, hata sijui ni msamaha gani, kwa sababu ni 180 nimeongeza tu 150, hakuna mkoso kubwa. Ni kama kusema Mungu ile wa mtu anachinja gombe, Mungu asiseme hii mtu amechinja watu 15, hii ingine ameiba kuku moja, makosa yote ni the same, si the same. Ile ingine ameingia kwa basi, hii ingine ameingia fifth floor. Huwezi sema hii 152 ni mkoso.